Oh yeah, kuna kitu kingine kimoja ambacho natakiwa niwaambie kabla sijasahau ni hivi. Do you know unaweza ukatumia stori zako ama storytelling kuuza bidhaa au huduma zako? Kati ya kitu ambacho ujue ni kwamba watu wanapenda kusikiliza story. Like watu hawapendi kuja kuambia, "Oh jamani, mimi niko hapa nauza." No, watu wanapenda story behind everything. If you have story behind anything and everything, unaweza kumuuzia mtu huduma ama bidhaa. Kwa mfano, wewe kama ni shahidi, umekuwa ukifuatilia posti zangu, mara nyingi nimekuwa nikitoa story yangu namna gani ambayo nimepitia maisha magumu yangu binafsi. Nimesoma shule kwa ugumu, nikaanza kufanya kazi, maisha yangu yakawa magumu, nikaacha kazi, nikaanza kufanya maisha yangu mwenyewe, maisha yangu yakawa magumu, nikaanza kupambana, nikajifunza social media, nikaanza kufanya vitu, nikaanza kusajili makampuni, maisha yangu yakabadilika. Kutumia social media peke yake, maisha yangu yakabadilika. Nimekuwa nikitoa story hapa kwenye social media yangu, yani kama unafuatilia hapo ukiscroll, scroll, story yangu hii ni very popular kwenye social media yangu, na kupitia story hii ya kwangu peke yake nimeweza kusajili makampuni mengi Tanzania, nimeweza kuandaa eventi nyingi Tanzania, nimealikwa na media nyingi kwa maana ya redio na TV hapa Tanzania, nimeweza kutengeneza pesa nyingi hapa Tanzania, japokuwa bado nazitengeneza pesa. So kupitia stori yako, aidha yako binafsi ya maisha ama stori yoyote kuhusiana na kitu chochote, stori hiyo kwenye kitu chochote unaweza ukaihadithia vizuri na ikafikia kutengeneza pesa, kwa sababu kwenye stori yako utaonyesha namna gani ulipata changamoto, ukaweza kutatua changamoto na ukaweza kunufaika na utatuzi uliopata. Watu watapenda kutumia hii solution uliyoipata, kunufaika na hii manufaika unayopata. Stori yako yoyote ya kila siku inaweza kumgusa mtu mwingine ambaye yupo kwenye mazingira kama yale yale, akaja kuwa mteja kwako, akakulipa wewe umsaidie kufanya hicho kitu na akapata commission. Guess what? Unafikiri biashara huwa zinatengenezaje? Ni kwa sababu ya story. Mimi nime changamoto hii, nimepata hii solution hii, nimeweza kupata matokeo. Hiyo ndio inaweza kufanya biashara. Kama unataka kujifunza namna gani ya kutumia storytelling na upo kwenye social media kutengeneza pesa, comment neno KOZI hapo chini. Acha kujifanya unajuaji unavimba, tumia story kutengeneza pesa. Comment neno KOZI hapo chini, nitakutumia kozi maalum ambayo nimejifundisha kwa kina namna gani ya kutumia story kama hizi za kawaida kutengeneza pesa. Sijui unasubiria nini, rafiki yangu.